Asifiwe mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi. Nikukaribishe tena katika jioni ya leo tunapoenda kuyatafakari maneno ya Mungu pamoja na kuingia kwenye maombi. Na kila mwenye hitaji popote ulipo, wewe unayeteseka na ugonjwa wa aina yoyote, katika jina la Yesu, mkono wa Mungu leo unaenda kukuhudumia. Mkono wa Mungu leo unaenda kukuhudumia. Hii ni saa ya ushindi. Ni saa yako ya kushinda nguvu za giza. Ni saa yako ya kushinda nguvu za uchawi, nguvu za uganga, roho za kuzimu. Ni saa yako za kuziangusha mamlaka zote za giza. Neno linasema, kwa kuwa vita vyetu si katika damu, mwili na nyama, bali juu ya wakuu na wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, wakuu wa giza wanaotawala katika ulimwengu wa roho. Leo utashinda vita vyako katika ulimwengu wa roho. Leo utashinda chochote kinachojiinua katika ulimwengu wa roho. Waliojipanga kukuangusha, kukufanyia fitina za namna yoyote, kukuwekea hila, kukuwekea vipingamizi katika jina la Yesu, wataanguka katika jina la Yesu. Na wewe utashinda kwa utukufu wa jina la Bwana. Hii ni saa ya ushindi. Kumbuka, saa hii kazi yake ni kuwafanya wale wote wanaofuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi kushinda changamoto zote wanazozikabili katika maisha yao. Iwe ni changamoto ya uchumi, iwe ni changamoto ya ndoa, iwe ni changamoto yoyote, iwe ni changamoto ya kukosa kazi. Leo tatizo lako la kukosa kazi litakuwa si tatizo tena. Changamoto yako ya kukosa mtoto itakuwa si changamoto tena. Shida yako ya kukosa pesa itakuwa sio shida tena. Chochote kilichosimama kinyume na wewe hakitakuwepo tena kuanzia sasa. Ninapotamka maneno haya, baada ya Mungu kunipa kibali cha kusimama mahali hapa kwenye madhabahu yake, ninatangaza katika jina la Yesu, wewe uliyekuwa unateseka na magonjwa, magonjwa sio tatizo tena katika mwili wako. Wewe uliyekuwa unateseka na shida ya aina yoyote, hiyo shida si tatizo tena katika jina la Yesu Kristo. Ipo nguvu ya Mungu ambayo Bwana ameiachilia pamoja nami katika jioni ya leo ipate kukuhudumia. Uwe na uhakika ni Mungu aliyenituma nikuletea kipindi hiki kinachoitwa Saa ya Ushindi, na Mungu atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nataka tuingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu, lakini kabla sijaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu, nataka tuingie kwenye sala. Tusali kwa kifupi ili kukaribisha uwepo wa Mungu uanze pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu, anza pamoja nasi na uhitimishe pamoja nasi kupitia kipindi cha jioni ya leo. Tukauone mkono wako na jina lako likatukuzwe kila mahali, ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Kila anayefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi akaseme hakika nimeuona mkono wa Mungu katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji, hii ni saa ya ushindi. Ni saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Ni saa yako ambapo Mungu atakuhudumia popote ulipo, ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Inua imani yako, mtazame Mungu aliyenituma. Amini, nguvu za Mungu zitakugusa na kukuhudumia hapo ulipo. Unataka uponyaji utapona. Unataka kufunguliwa kiuchumi utafunguliwa. Unataka kazi utapata kazi. Unataka ndoa utapata ndoa. Unataka mtoto utapata mtoto. Unataka kufaulu kwenye mitihani, wewe ambaye ni mwanafunzi utafaulu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno linasema kwenye kitabu kile cha Isaya mlango wa 55 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa kwanza. Kumbuka leo tunaangalia ujumbe unaosema jifunze kutumia neema. Jifunze kutumia neema. Jifunze kuitumia neema uliopewa. Jifunze kutumia neema uliopewa. Tusome neno kutoka kitabu kile cha Isaya mlango wa 55 mstari wa kwanza. Neno linasema, njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Bila fedha na bila thamani. Sijui mpendwa kama umenielewa. Leo tumekuja kujifunza ujumbe unaosema jifunze kuitumia neema kama kitu cha thamani. Kama kitu cha thamani. Watu wengi hawajui jinsi ya kuitumia neema, na ndio maana Mungu amenituma nije nizungumze na wewe kwa habari ya neno hili, kukukumbusha kwamba mpendwa, katika mwaka huu 2025 jifunze kutumia neema kuliko akili. Jifunze kutumia neema kuliko pesa. Jifunze kutumia neema kuliko elimu yako. Jifunze kutumia neema kuliko kipawa chako. Jifunze kutumia neema kuliko watu unavyowatumia. Sijui kama umenielewa. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa katika kuwatumia watu wengine.
Watu wengi wanatumia nguvu kubwa katika kutumia pesa zao. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa katika kutumia elimu zao. Watu wengi wanatumia nguvu kubwa katika kutumia vipawa vyao, lakini wameacha kutumia nguvu kubwa kwenye kuitumia neema. Na ndio maana leo Mungu amenituma kukwambia jifunze kutumia neema kuliko kitu chingine chochote, kwa sababu neema ndicho kitu cha thamani kuliko vyote tulivyo navyo katika maisha yetu. Neema ndicho kitu cha thamani kuliko vyote tulivyo navyo katika maisha yetu. Neno linasema kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 55 mstari wa 5, mstari wa kwanza. Anasema hivi, haya, kila aonaye kiu njooni majini. Kila aonaye kiu njooni majini. Alafu anasema naye asiye na fedha njooni mnunue mle, njooni mnunue mle. Alafu anasema naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha, bila thamani. Inawezekana vipi? Mpendwa, jaribu kujiuliza. Biblia inasema aonaye kiu, aonaye kiu njooni majini. Mwenye kiu yoyote anaruhusiwa kwenda majini kuchota maji kunywa. Maana yake una kisima cha maji, unahitaji kukoga, unaingia unachukua maji unakoga. Unahitaji kula, unahitaji kunywa maji, unachukua maji unakunywa. Unahitaji kufanya chochote, uko huru, unachukua unafanya. Biblia inasema tumepewa kibali cha yoyote mwenye kiu. Mpendwa mtazamaji, kiu yako ni nini mwaka huu 2025? Kiu yako ni nini? Biblia inasema kila aonaye kiu njooni majini, mchote maji mnywe, mchote maji mnywe. Naye asiye na fedha njooni mnunue mle chochote mlicho nacho. Tunanunua kwa njia gani? Tunapata kwa njia gani? Vyote ambavyo neno linasema ni njia gani inayotusaidia kuvipata? Ndio maana Mungu amenituma kawaambie watu wangu kwa habari ya kutumia neema kuliko wanavyotumia elimu zao, kuliko wanavyotumia pesa, kuliko wanavyotumia ajira, kuliko wanavyotumia mitaji waliopata, kuliko wanavyotumia mafahamu zao, fahamu zao, fahamu zao. Leo hii kuna misemo mingi sana mtaani. Kuna misemo mingi mtaani. Utasikia mwingine anasema napambana, napambana. Mwingine anasema naendelea kupush mpaka nifanikiwe. Mwingine anasema anaendelea kufanya kuongeza bidii, naongeza bidii. Misemo iko mingi sana katika lugha za kimaisha. Kuna misemo mingi sana. Kuna misemo mingi sana. Waswahili wanasema ziko rejista nyingi sana. Rejista. Rejista za sokoni, rejista za mitaani, rejista kila mahali kuna lugha inayotumika ya kutafsiri aina ya maisha watu wanayopitia. Tafsiri aina ya maisha. Tumia neema kuliko unavyotumia ajira yako. Tumia neema kuliko unavyotumia taaluma yako. Tumia neema kuliko unavyotumia pesa. Biblia inasema kila mwenye kiu aje achote maji anywe. Anachotaje maji? Biblia inatafsiri kwamba fedha haiwezi kukusaidia kununua chochote unachotaka kununua. Na ndio maana leo wenye pesa wameshindwa kununua afya. Leo wenye pesa wameshindwa kuyanunua maisha wanayoyataka. Wana pesa lakini hawana upendo. Wana pesa lakini hawana umoja ndani ya mke na mume, ndani ya mume na mke. Pendo. Biblia inasema njooni mnunue pasipo fedha, njooni mnunue kwa njia ya neema. Mpendwa, neema itakupa unachokitaka. Unataka amani, unataka furaha, unataka kazi, unataka biashara, unataka utajiri, unataka mali, utavipata. Nituma jioni ya leo kuko ikupe pesa, ikupe mali, ikupe utajiri, ikupe maisha unayoyataka. Pati pesa kwa sababu una bidii. Neema ya Mungu itakupa vyote. Nataka nikwambie, thamani ya maisha yako haijabebwa na kitu kingine chochote. Na ndio maana maisha yetu hayatafsiriwi na bidii. Hata kama uwe na bidii, uwe unaamka saa 11, unafanya vyote unavyoweza kuhakikisha kwamba unafanya. Unalala saa 6 usiku na ukajisifu kwamba mimi ninachelewa kulala na ninachelewa kuamka. Mimi nachelewa kulala na nawahi kuamka. Ukifikiri sifa hiyo itakupa mali, haitakupa mali. Ukifikiri sifa hiyo itakupa utajiri, haitakupa utajiri. Ukifikiri sifa hiyo itakupa unavyovitaka, haitakupa unavyovitaka. Na ndio maana leo huwezi kujisifu katikati ya watu kwamba mimi nastahili kuwa tajiri kwa sababu nimesoma sana kuliko wengine. Mimi nimesoma kuliko wengine, ninapaswa kufanikiwa. Mimi nimesoma kuliko wengine, ninapaswa kuwa na mali. Sio kweli. Sio kweli. Maandiko yanasema Kila mwenye kiu njooni mnunue. Tunanunua kwa njia gani? Tunavipata kwa njia gani? Tunapata mali kwa njia gani? Tunafanikiwa kwa njia gani? Kinachotufanya tunafanikiwa ni neema ya Mungu. Kinachotufanya tunapata tunachokitaka ni neema ya Mungu. Mpendwa, hata kama umeenda kwa mganga umepata utajiri, huo sio utajiri, hayo ni mateso. Hata kama umeenda kwa wachawi wamekupa mali, hayo sio utajiri, hizo sizo mali, hayo ni mateso. Wewe uliyepata mali kwa njia za uchawi, wewe unateseka, hujafanikiwa. Jioni ya leo Mungu amenituma nikupe mali za kweli. Jioni ya leo Mungu amenituma nikupe mafanikio ya kweli. Wewe unataka mafanikio katika jina la Yesu utayapata. Wewe unataka mali katika jina la Yesu utapata. Jioni ya leo kila aliye tayari kupokea. Na ndio maana neno linasema vyote tunavipata pasipo thamani ya pesa, pasipo thamani ya chochote. Mpendwa, Mungu amenituma nikwambie kila unachokitaka kinapatikana kwa jina la Yesu, kwa njia ya neema. Kwa jina la Yesu, kwa njia ya neema. Kwa jina la Yesu, kwa njia ya neema, si kwa njia nyingine yoyote. Na ndio maana neno nasema kila asiye na fedha njooni mnunue mle, njooni mnunue. Nataka nikuonyeshe mambo machache. Jambo la kwanza, ombea macho yako yasikudanganye. Kuna watu macho yao yanawadanganya. Nataka nikwambie, ombea macho yako yasikudanganye. Ukisoma kitabu cha Waefeso mlango ule wa kwanza, kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa kwanza, mlango ule wa kwanza mstari wa 18, Efeso 1:18, ombea macho yako. Jambo la kwanza, tunajifunza kutumia neema katika maisha yetu kama kitu cha thamani. Jambo la kwanza, ili upate kujisaidia wewe mwenyewe binafsi. Jambo la kwanza, ombea macho yako yasikudanganye. Kuna watu macho yao yamewadanganya. Kuna watu macho yao yamewadanganya. Ombea macho yako yasikudanganye, mpendwa mtazamaji wangu. Ombea macho yako. Neno linasema hivi, angalia neno kutoka kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Watu wengi wanalitumia hili neno vibaya, hawajui. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua. Maana yake amjui, amjui juu ya utajiri wa wito wenu mlioitiwa. Mzii wito tofauti. Anazungumzia utajiri unaopatikana baada ya Mkristo kuacha dhambi. Anazungumza utajiri unaopatikana baada ya wewe mpendwa mtazamaji wangu kuachana na mambo ya waganga wa kienyeji, kuachana na ushirikina, kuachana na mambo ya ajabu ajabu, mambo ya hovyo, mambo machafu yasiyompendeza Mungu. Anasema kitendo hiko cha kuacha hayo na kumgeukia Mungu, utajua kwamba Mungu ameachilia utajiri wa ajabu katika maisha yako. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili anasema hivi, utajiri wa utukufu kwa watakatifu wake jinsi ulivyo. Utajiri wa utukufu kwa watakatifu wake jinsi ulivyo. Ndio maana nimekwambia mpendwa, ombea macho yako asikudanganye. Macho yanawadanganya wengi. Kuna wengi wanafikiri kwa njia za kufanya kazi, anafanya kazi anapata mshahara wake, kwamba mshahara wake ndio utakaompa utajiri. Sio kweli mpendwa, mshahara wako hautakupa utajiri. Kitendo cha kufikiri kana kwamba nikitoa sadaka nitapungukiwa, sio kweli. Unajidanganya, unajidanganya mpendwa. Na ndio maana kuna utofauti kati ya maisha ya watakatifu, maisha ya watumishi wa Mungu na maisha ya watu wengine. Na ndio maana leo hii watu wengi wasema vibaya sana watumishi wa Mungu. Wanawasema wakifikiri kwamba watumishi wa Mungu ni matapeli, watumishi wa Mungu ni wajanja wajanja. Mpendwa, mimi ninamtumikia Mungu, sina chembe ya utapeli ama ujanja ujanja. Niko hapa kwa ajili ya kukupa kusaidia, kukupa neno la Kristo likusaidie ndani ya maisha yako. Watumishi wa Mungu, Mungu anawabariki na kuwafanikisha, si kwa kutegemea sadaka za watu. Nikupe mfano tu. Unaweza kwenda kununua gari kwa milioni 50. Gari hilo hilo mtumishi wa Mungu akalinunua kwa milioni 10. Wewe umenunua milioni 50, afu gari hilo hilo ulilonalo mtumishi wa Mungu akanunua kwa milioni 10. Alafu ukimwona mtumishi wa Mungu anaendesha gari kama hilo, utasema mtumishi wa Mungu ni fisadi. Acha kutumia macho yako vibaya. Ombea macho yako asikudanganye. Unafikiri kwamba nikitoa pesa, kutoa sadaka yangu nitafilisika, nikitoa pesa namtajirisha mtumishi wa Mungu? Sio kweli. Mimi naishi kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndiyo mshahara wangu. Mungu ananilipa mimi kwa neema yake. Kwa hiyo maisha yangu ninacholipwa na Mungu ni neema. Naishi, nakula, navaa, naendesha, naishi mahali ninapoishi, Naishi maisha yangu kwa neema ya Mungu. Siishi kwa pesa. Siishi kwa mshahara wa pesa inayohesabika kwa mikono ya wanadamu. Jifunze kutumia neema kuliko unavyotumia pesa. Jifunze kutumia neema kuliko unavyotumia elimu. Na ukijua siri, nataka nikwambie wewe utafanikiwa. Ukijua siri, wewe utakuwa tajiri. Ukijua siri, wewe utafika mahali ambapo wengine hawakufika kirahisi. Jifunze kutumia neema. Amefanikiwa. Oh, ameshajiunga huyu. Amejiunga na nini? Amejiunga katika kundi la watakatifu kwa kumtumikia Mungu. Acha kudanganya danganya watu kwa kufikiri kila mtumishi ni tapeli. Acha kufikiri kwamba watumishi wote wanatafuta pesa. Ngoja nikwambie, mtu mmoja aliwahi kunishuhudia, kaniambia, mtumishi, nashukuru Mungu nimepata kazi. Nilikuwa nafanya kazi nalipwa mshahara kiasi fulani, lakini nikashangaa Mungu amenipa kazi yenye mshahara mara 5 ya mshahara nilikuwa ninalipwa mwanzoni. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, inawezekana umemaliza degree ya uhasibu, inawezekana umemaliza degree ya udaktari, lakini kiasi cha pesa unachokilipwa kwa degree yako na mwingine anacholipwa hakifanani. Mwingine analipwa mara 10 ya mshahara unaolipwa wewe, na elimu zenu zinafanana. Kwa nini iwe tofauti? Mwingine hana elimu ulionayo na analipwa mshahara ni neema. Nataka nikwambie, ndio maana neno linasema kila mwenye kiu njooni choteni maji mnywe. Kisha una pesa, ukiwa na neema ya Mungu unapata unachokitaka. Unataka kujenga kiwango cha neema ulichonacho. Kuna wengine wanafikiri kuwapa watumishi pesa ni kufilisika. Mpendwa, tunaishi kwa neema ya Mungu, hatuishi kwa pesa ya kwako. Hatuishi kwa pesa ya kwako mpendwa, tunaishi kwa neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu imenifikisha hapa nilipo sasa, na ni neema ya Mungu itanipeleka hatua kubwa zaidi kuliko unayoiona leo. Ni Mungu aliyeniita nimtumikie, sio mwanadamu. Naishi kwa kutegemea neema ya Mungu, siishi kwa kutegemea mfuko wa mwanadamu, siishi kwa kutegemea shekeli. Ndio maana nimetuma kukuambia kwa habari ya neema. Wakati tunataka tukaangalie shuhuda zilizotufikia katika madhabahu, alafu tuingie kwenye maombi. Shuhuda zilizotufikia katika madhabahu, alafu tuingie kwenye maombi. Shuhuda ya kwanza, nataka tuangalie shuhuda zilizotufikia kwenye madhabahu, alafu tuingie kwenye maombi. Muda wangu ni mchache, lakini kabla sijasoma shuhuda, tuma sasa hivi message yako. Tuma sasa hivi message yako, mwambie Mungu, naomba neema yako katika maisha yangu kwenye eneo la uchumi, naomba neema yako kwenye eneo la kazi, naomba neema yako kwenye eneo la biashara, naomba neema yako kwenye eneo la ndoa, naomba neema yako. Andika message, sema Mungu, naomba neema yako kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la masomo yangu. Tuma sasa hivi kwa namba 0718 47 29 49 na 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi message yako. Tunapoingia kwenye shuhuda, tuma message yako. Tuma message yako kwa imani na Mungu atakuhudumia katika siku ya leo. Shuhuda ya kwanza nasema, naitwa Grace kutoka Masango. Mungu akubariki sana kwa mafundisho yako mazuri. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa mafundisho yako mazuri. Barikiwe sana Grace, anasema anabarikiwa na mafundisho tunayoyaleta kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Mwingine anasema asante kwa kunifungua. Anasema asante kwa kunifungua. Naamini kwa imani nimefunguliwa. Naitwa Regina Agustino, nipo Mwanza, na Mungu akubariki sana mtumishi. Regina Agostino kutoka Mwanza, ubarikiwe sana, endelea kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Wewe unayenitazama popote ulipo, nataka tuingie kwenye maombi na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki kupitia ujumbe wa leo. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie kwenye maombi. Endelea kutuma message yako, sema naomba neema yako Mungu kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la uzao, kwenye eneo la familia, popote unapotaka neema ya Mungu leo inakuachiliwa. Wangu anayetaka kuona neema kwenye kazi yake akaone neema. Anayetaka kuona neema kwenye biashara yake akaone neema. Anayetaka kuona neema kwenye familia yake akaone neema. Anayetaka kuona neema kwenye masomo yake akaone neema. Kuanzia leo naliondosha giza linaloleta uzito wa kupata kununua gari, anunue gari mwaka 2025 kirahisi kabisa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Unataka kununua gari, pokea neema ya kununua kiwanja, pokea neema ya kujenga nyumba, fanya yote unayoyataka.
mwaka wa 2025 katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, muda wangu ni mchache, nataka tuingie moja kwa moja. Nataka twende moja kwa moja kwa yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Lakini nikukumbushe namba za kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako kwa namba 0718, sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa 0718 47 29 49, 0749 25 93 22. Tuma sadaka yako sasa hivi ya kumshukuru Mungu, ya kumshukuru Mungu. Kumbuka, unapotuma sadaka yako manake unajiunganisha moja kwa moja na madhabahu ipate kuwa majibu juu ya mahitaji uliyo nayo. Unataka kazi utapata kazi, unataka ndoa utapata ndoa, unataka mtoto utapata mtoto, unataka Mungu akupe nini katika maisha yako, unataka amani utapata amani, unataka mafanikio utapata mafanikio. Jiunganishe kwa sadaka yako kwa imani. Unapotuma sadaka yako, sio kwamba unatuma sadaka yako kwa ajili ya kufanya mtumishi apate pesa. Hapana, unatuma sadaka yako kwa kujiunganisha na madhabahu ya Bwana ambayo imekuhudumia katika jioni. Unajiunganisha na madhabahu ya Mungu ili Mungu afanyike majibu kwa yeyote unaotamani kuona mkono wa Mungu. Wakati unataka nikaombe na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ulipo unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, nimekubali kuokoka, kukupokea wewe Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zote. Ninakupokea wewe Yesu Kristo uwe Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, ninataka nikutamkie baraka wewe ambaye unaendelea kutuma sadaka yako, wewe ambaye unatuma uhitaji lako, wewe ambaye unaendelea kujiunganisha na kipindi hiki popote ulipo, na mkono wa Mungu upate kuhudumia hapo ulipo. Nataka nikutamkie baraka. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mkono wake usiondoke ukakupe neema na kibali katika mwaka huu, na chochote unachokitaka na kiachilia kwenye mikono yako. Unataka kazi, pokea kazi. Unataka mtaji, pokea mtaji. Unataka wateja, pokea wateja. Unataka kuongeza kupandishwa mshahara kwenye kazi yako, pandishwa mshahara. Unataka kuongezewa cheo kazini, pokea cheo kipya katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo ninakuombea. Amen. Barikiwe sana. Hii ni Saa ya Ushindi, inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na Jumapili saa 9 alasiri. Mungu akubariki. Tukutane juma lijalo. Amen.
Shuka mahali hapa leo na nguvu zako utushukie. Shuka na kibali chako, shuka na nguvu zako, shuka na uwepo wako, shuka na uwezo wako Roho, shuka, shuka, utushukie. Shererani na nguvu zako. Mwambie, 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 mwambie Roho, shuka mahali hapa leo na nguvu zako Roho, utushukie. Shuka na kibali chako, shuka na nguvu zako, shuka na uwepo wako, shuka na uwezo wako Roho, shuka, shuka, utushukie. Shererani ramarabo, shuka, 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 Roho, tunakuhitaji, shuka, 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 shuka na nguvu zako Roho, shuka, shuka, shukia huyu kijana, shuka, shuka, shuka Baba, shuka, shuka na nguvu zako Baba, shuka, mshukie na uwezo, mshukie, mshukie na uwepo, mshukie na nguvu.